Wal asr, uzingatie umri wako na muda wako uliopewa na Allah azza wa jalla katika hii dunia, ni muda mfupi. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu, kila anayeitwa mwanadamu yupo kwenye hasara. Hata wewe utakuwa ndani ya hasara ndani ya huu muda mfupi kama hutautumia vyema. Kina nani watakaosalimika na hii hasara? Allah akataja watu wenye sifa nne: illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr, haulai humu salimun. Wenye sifa hizi nne ndio watakaosalimika na hiyo hasara. Sifa ya kwanza ya kusalimika na hiyo hasara, aliman, ni kuamini imani ya sawasawa inayobeba kumwamini Allah azza wa jalla, kuamini mitume wa Allah, kuamini malaika wa Allah, kuamini vitabu vya Allah, kuamini siku ya mwisho, pamoja na kuamini qadari, kheri yake na shari yake, kuwa ni mpango wa Allah azza wa jalla. Kila mtu katika hii dunia yuko kwenye hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Ukiweza kusimama kidete usishindwe kwenye mlango huu, jitahidi usishindwe. Alhamisi haikupiti, Jumatatu haikupiti, ayyamul bidh hazikupiti, pamoja na sunna nyingine mbalimbali hazikupiti. Inawezekana ukawa wa kwanza huko. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwenye mambo ya kheri jamani, tushindane. Hakuna yoyote kati yetu isipokuwa upo mlango wa kheri, anaweza kuwa yeye ndio wa kwanza kwenye mlango huo, lakini Allah anaweza kukufungulia kwenye mlango wa kudumu na swala za sunna, kuwa wa kwanza huko. Idha istata'ta alla tughlaba fi hadha albab faf'al, ukiweza kusimama kidete usishindwe kwenye mlango huu, jitahidi usishindwe. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Miongoni mwa sifa za pekee zilizopo katika umma huu, kuntum khaira umma, nyinyi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mmekuwa ni umma bora. Sifa zenu ni zipi? Yapi yaliyofanya mpate huo ubora? Ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Umma huu umejengwa katika misingi ya kuhusiana. Unapomuona mwenzako anateleza, muhusie arudi kwenye haki. Watawasau bilhaq. Unapomuona mwenzako yuko kwenye haki, muhusie adumu kwenye hiyo haki. Watawasau bisabr. Maana yake kabla ya kusemana tunahusiana, kabla ya kuvunjiana heshima, na hatutakiwi kufika huko, tunapeana wasia. Unayo imani, lakini jitahidi katika kutenda matendo mema, pamoja na umri mfupi uliopewa. Kama utafanya mazuri, Allah atakwenda kukuinua daraja ya juu, utawashinda wengi walioishi umri mrefu katika hii dunia.